Ukisikia football ina maajabu yake, basi maajabu tumeyashuhudia leo katika mechi ya Ivory Coast dhidi ya Mali. Katika hali isiyotarajiwa, timu ya Mali inashindwa kufuzu katika hatua za nusu fainali. Hii ni baada ya kuchezea kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Ivory Coast. Ilikuwa mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa Mali. Timu ya taifa ya Mali ilimiliki mchezo kwa asilimia kubwa katika kipindi cha kwanza. Dakika ya 22 Mali akapata mkwaju wa penalty ambao ulipigwa na Adama Traore. Traore akakosa penalty katika dakika ya 22. Mali wakarudi kujitafuta. Dakika ya 43 ya mchezo, mchezaji wa Ivory Coast Odilon Kossounou anaonyeshwa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu mchezaji Adama Traore. Kipindi cha pili kinamalizika timu ya Ivory Coast ikiwa nusu, huku matokeo ikiwa ni 0-0. Kipindi cha pili kikaanza, timu ya